Nakujia kwa wakati mwingine tena, nakujia kwa sura nyingine tena. Bila ya kupoteza muda, nasema kwamba huu ndio wakati wa falme za giza na mamlaka za giza kunena lolote na kufanya lolote waonalo ni jema machoni pao. Huu ndio wakati wa falme za giza na mamlaka za giza kunena lolote na kufanya lolote waonalo kuwa ni sawa machoni pao. Nisipoteze muda mrefu sana, hebu ngoja nisome maandiko haya. Nisome maandiko haya. Wafilipi sura ya pili mstari wa Wafilipi Warumi sura ya 14 mstari wa 8 anasema, kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana. Nikimalizia na hii Wafilipi sura ya pili mstari wa Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21 anasema, huyu gwiji anasema kwamba kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Naongea nini hapa? Kwa kipindi, kwa wakati huu mgumu tunaopitia kikosi kazi cha Injili pamoja na wazazi wetu, sema huu ndio wakati wa wahubiri, wachungaji, maaskofu, manabii, mitume, waimbaji, wanasiasa na wengine kadha wa kadha kusherekea, kufurahia kwa wakati huu mgumu wa kikosi kazi cha Injili pamoja na wazazi wetu. Ndio wakati ambao wa kushangilia kipande fulani cha watu, cha wachungaji, cha waimbaji, cha manabii, cha manabii, cha mitume, cha wanasiasa, wanafurahia, wanasherehekea. Najua si wote, najua miili yenu ni kweli naweza mkafurahi, lakini mioyo yenu ndani inajua kabisa tunachofanya si haki. Tunachofanya si haki. Kwa hiyo najua kabisa si wote nao furahi, si wote nao shangilia, si wote nao sherekea. Huu ndio wakati wa falme za giza na mamlaka za giza kufanya lolote waonalo kuwa ni jema machoni pao wenyewe. Kwa wakati huu tulio nao, kwa wakati huu mgumu tunaopitia, mimi hapa nasema kwamba si muda mrefu mambo yatageuka, si muda mrefu mambo yatageuka, si muda mrefu mambo yatageuka. Maana maandiko yananihakikishia, nikimsoma Ayubu pamoja na kupitia yale, lakini mambo yaligeuka, mambo yaligeuka, na wengine kadha wa kadha na wasoma kwenye Biblia hii, pamoja na kupitia na changamoto kali na magumu makali kuhusu imani yao, kuhusu wokovu wao, lakini baadaye mbele mambo yaligeuka. Walioshangilia, waliosherekea, baadaye mambo yaligeuka, baadaye mambo yaligeuka.
Hata sura zao wao kujua wazipeleke wapi, wazifichie wapi. Kwa hiyo nasema huu ni wakati ambao wahubiri fulani hivi wanafurahia, wachungaji fulani hivi wanafurahia, maaskofu fulani hivi wanafurahia, manabii fulani hivi wanafurahia, mitume fulani hivi wanafurahia, waimbaji fulani hivi, wanasiasa fulani hivi wanafurahia. Mimi nasema ni kwa muda kitambo tu, ni kwa muda kitambo tu, ni kwa muda kitambo tu, kitambo, ni kwa muda kitambo tu, ni kwa muda. Na inasikitisha sana, inasikitisha sana, lakini nasema ni kwa muda kitambo tu, ni kwa muda kitambo tu, kwa maana uthibitisho, amethibitisha Ayubu, pia amethibitisha Daudi, amethibitisha Daudi, anasema na alikuwa kijana, hata sasa ni mzee, sijawahi kumwona mwenye haki ameachwa na uzao wake ukiomba chakula. Kwa hiyo nasema ni kwa muda kitambo tu, vicheko hivyo, furaha hivyo, hizo shangwe hizo, vigelegele hivyo, ni kwa muda kitambo tu. Hata mioyo yenu inawashuhudia sana, dhamira zenu zinawashuhudia sana kwamba mnachofanya si haki. Mnachofanya mnajua kabisa si haki. Alikuwepo Magufuli, alikuwepo Magufuli. Baada ya kufa kwake walikuwepo kadha wa kadha walioshangilia, waliofurahia, waliweka na sherehe. Lakini siku zilivyoendelea, wale wale walianza kugeuza maneno yao waliokuwa wakiyanena kipindi cha Magufuli, baada ya Magufuli kufa. Kwa hiyo najua kabisa kwamba uthamani wa mtu hujulikana baada ya yule mtu kuto kuwepo. Kuwepo Yesu walishangilia, walisherekea anapopigwa, walifurahia, walisherekea, wakumtemea mate walimtemea, wakumkebehi walimkebehi. Lakini baadaye wale wale baadaye dhamira zao, mioyo yao iliwasuta. Nichanganye na lugha hii, nichanganye na maneno haya kifupi kidogo. Nasema kumshauri mtu wakati tayari yameshampata, kumshauri mtu wakati tayari ameshakutwa, yameshampata, nyuma yake una kebehi, nyuma yake kuna ile kumsema sema, nyuma yake unamshauri, lakini nyuma yake hauna nia njema, una kebehi, una kebehi, na ulijua kabisa kwamba yanaweza kampata au kumshauri. Sema ni bonge la unafiki, ni bonge la unafiki kwa kujua ama kwa kutokujua, na kutokujua hakuepushi unafiki. Kwa hiyo tu niseme mtu wa Mungu, niseme mtu wa Mungu, huu ndo wakati sasa ambao, wa kucheka watacheka, wa kufurahi watafurahi, lakini najua si wote, si wote, najua kabisa si wachungaji wote, si manabii wote, si waimbaji wote, ni wachache katika wengine, wachache ambao nyuma yake wana maneno kadha wa kadha ya kufurahia, ya kufurahia kwa wakati huu mgumu ambao tunaupitia. Mimi nasema ni si muda mrefu mambo yatageuka, si muda mrefu mambo yatageuka, si muda mrefu tangu sasa mambo yatageuka, mambo yatageuka. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani. Nasema tengeneza njia ya Bwana, nyoshe mapito yake. Anaheri sana mtu yule takayepigwa, takayeteswa, takayetukanwa, takayesemwa, atakayeonewa, atakayefungwa ama kwa nadra kuuawa kwa ajili ya jina la Bwana, pate kupumzika baada ya taabu yake. Nitakujia wakati mwingine tena nipatapo nafasi. Amen.